Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman kwa huzuni na masikitiko makubwa anaungana na wananchi wote wa Zanzibar katika kuomboleza msiba mkubwa uliotokea jana katika kijiji cha Kisiwa Panza mkoani Pemba. Aidha, anatoa salamu zake za pole kwa ndugu, jamaa, wanafamilia na Wazanzibari wote kwa ujumla, hasa wananchi wa kisiwa cha Pemba kufuatia msiba huo mkubwa wa kuzama kwa mashua uliotokea jana tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2022 katika bahari ya Kisiwa Panza mkoa wa Kusini Pemba. Katika ajali hiyo ambayo wananchi kutoka kijiji cha Kichungwani Chake Chake Kusini Pemba waliokuwa wanakwenda mazikoni kumsitiri mwenzao katika kijiji cha Kisiwa Panza, kwa bahati mbaya mashua waliokuwa wakisafiria ilikumbwa na dhoruba na kupinduka na baadaye kuzama. Aidha, taarifa zinaeleza kwamba hadi asubuhi ya leo jumla ya miili ya watu 10 wakiwemo wanawake na wanaume wameripotiwa kufariki dunia baada ya kuzama baharini, huku wengine kadhaa wakijeruhiwa na kulazwa hospitali ya Abdalla Mzee kwa matibabu. Mheshimiwa Othman Masoud amewaomba wanafamilia, ndugu na wananchi kwa ujumla kuwa na subira katika kipindi hiki kigumu cha msiba ambao kwa kweli umemgusa kila Mzanzibari na kuacha majonzi makubwa. Aidha, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais amemwomba Mwenyezi Mungu azilaze mahali pema peponi roho za marehemu wote na kuwaombea majeruhi waliolazwa wapone haraka. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.